Nini umekuja BASATA? Maana mimi hapa umeshanishangaza. Hebu sogea ujitambulishe kwa Tanzania kwenye kamera pale.
Jina langu ni Lukman Idi Marumba, aka yangu ya Mrumba. Nimekuja BASATA kujisajili, nijue Tanzania nini. Nasoma Oysterbay darasa 5 Tanzania.
Unafanya sanaa ipi na ipi?
Nafanya sanaa ya kuchora, nini, nyimbo, muziki, kuigiza, hizo sanaa.
Safi kabisa. Na umeambatana na mama?
Eh,
Ehe, hebu mama tuambie nawe kidogo. Kipaji hiki unakionaje?
Huyu mtoto ameanza kuwa na kipaji akiwa mdogo sana. Amekuwa akichonga, akichorachora na kuimba.
Na ukaona umlete BASATA.
Na nimeona nimlete BASATA kwa sababu hapa ndio nyumbani kwao.
Safi kabisa. Kwa jina tena kwa nguvu, jina?
Jina.
Jina lako?
Lukman Idi Marumba.
Lukman. Lukman. Lukman, hongera sana. Watanzania, kijana Lukman ana kipaji na mama mzazi naye ameona ni vyema afike BASATA waje wamsajili msanii wetu mzuri kabisa huyu. Sisi tunakutia moyo kwamba endelea hivyo hivyo, lakini wazazi wengine vipaji kuvigundua nyumbani usivifiche, tokeza, leta watoto wako walee, maana huwezi kujua. Sasa hivi kipaji ni biashara, kipaji ni ajira, kipaji kinakuletea maokoto. Watanzania tuungane kwa pamoja, tuendeleze sanaa yetu. Baraza la Sanaa la Taifa linawapenda sana wasanii wote nchini, wakubwa, wadogo na hata wazee. Asanteni sana.
Asante.